Mtazamaji, hujambo na karibu. Naitwa Beni Mwanantala. Hii ni Ijue TBA. Hivi unaifahamu Magomeni ya zamani ama unaikumbuka Magomeni ya zamani, Magomeni Kota? Unaiona ya zamani ile? Hiyo Magomeni ya zamani ya miaka ile. Sasa leo nipo katika Magomeni Kota mpya ambayo ujenzi wake umeanza mwaka 2016. Ujenzi ukitekelezwa kwa ukaribu kabisa na Wakala wa Majengo Tanzania TBA ambao wamefanya kazi kubwa ambayo unaiona hapa mtazamaji. Sasa wakazi 644 walipisha mradi huu. Hatimaye mradi umekamilika kwa asilimia 100 kama ambavyo unaona nyumba ziko vizuri kweli kweli. Swali lako ni hili. Je, baada ya kukamilika ujenzi huu nini kinafuata? Mimi ni Beni Mwanantala. Hebu njoo uone kinachofuata. Safi. Hapa ni sehemu tu ya maandalizi juu ya kile ambacho kinaendelea. Wale wakazi 644 watakwenda kuandika historia Jumatano tarehe 23 mwezi huu wa 3 mwaka huu 2022, ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anatarajiwa kuwa mgeni rasmi katika tukio hili la kihistoria. Mtazamaji, nikwambie tu historia itaandikwa hapa Magomeni Kota. Mimi ni Beni Mwanantala, tunaendelea na kazi ya ujenzi wa majukwaa katika eneo hili la Magomeni Kota. Karibu sana mtazamaji, usikose. Mtazamaji, pamoja na maandalizi hayo, lakini Jumatano hii pia TBA tumekuandalia burudani itakuwepo.
We kama una geto mwanangu, onyesha funguo. E bwana kapteni hapa Sholo Mwamba Mwamba Geo Chuma Nondo Stiliwaya, nitakuwepo katika viunga hivi hapa pa Magomeni siku ya Jumatano hii tarehe 23 nikiwa na rais wangu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan kutoa furaha pongezi kwa wakazi hawa hapa wa Magomeni, au sio bwana? Usikose mtu wangu kapteni hapa Sholo Mwamba, nitakuwepo. We kama una geto mwanangu, onyesha funguo. We kama unampenda Samia mikono juu. We kama unampenda Samia mikono juu. Alo we. Alo tena oya we, majengo kama Dubai baba, kama Expo hizo. Yeah.